Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, ninayo furaha kukaribisha katika kipindi cha siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa mada zetu katika mada kuu inayosema unabii katika mwendo. Katika mada iliyopita katika Tumaini Moja Media tulitazama siri iliyofichwa kwa karne nyingi, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Leo tumepata baraka tena ya kuchambua siri iliyofichwa kwa karne nyingi, ikiwa ni sehemu ya pili. Nikukaribishe katika mbaraka wa somo la siku ya leo. Tunapoanza mada yetu hii nzuri, basi na tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa fursa uliyotupatia na ndugu mtazamaji, tusaidie kuelewa unabii huu katika safari ya unabii katika mwendo, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika mada yetu ya siku hii ya leo, tunamshukuru Mungu ametupatia wasaa mzuri katika kujifunza mada hizi nzuri katika safari yetu endelevu ya unabii katika mwendo, na tunalo somo zuri la siri kubwa iliyofichwa kwa karne nyingi, tuitazama katika sehemu ile ya kwanza, na kama ndo mara ya kwanza tunatazama somo hili, tumekwisha kujifunza sehemu ya kwanza na tuliona ni siri gani hii, kwa sababu tuliona kulikuwa na pembe 10 na pembe moja ikainuka na ilikuwa na sifa nyingi sana. Na katika mada hii yetu ya leo tutasafiri na Danieli sura 7 ile aya ya 25. Katika Biblia Takatifu inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tuliona baadhi ya sifa za hii pembe ndogo. Hizi sifa zote sio za pembe 10, lakini hizi ni za utawala wa pembe ndogo, na tuliona ni maneno gani ambayo yalinenwa na hii pembe ndogo. Na leo tutatazama kwa kina tunapokuwa tunaendelea na uchambuzi wetu wa siri iliyofichwa kwa karne nyingi, ikiwa ni sehemu ya pili. Siri hii ni wengi wao hawaijui, kwa sababu wengi wanasali, wengi wanaabudu, lakini hawajui kwa nini wanaabudu na ni kwa nini wanasali katika siku hiyo au katika imani hiyo. Lakini katika kipindi hiki chetu cha leo kitatufungulia wigo mpana wa kutazama mada hii ya leo. Katika Danieli sura 7 aya 25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Aliye juu ni Mungu, anayenena ni utawala wa duniani. Kwa hiyo muumbaji ameumba, lakini binadamu anampinga muumbaji aliyeumba. Ni sawa na umetengeneza kitu chako nyumbani, alafu kikatae kufanya maamuzi unayoyafanya. Ndio maana hata wazazi wanaadhibu watoto wao kwa sababu ametoa maagizo, alitakiwa mtoto atii. Lakini leo maagizo haya sio ya mzazi wa duniani, maagizo haya ni ya Mungu wa mbinguni aliyesema tufanye hiki, lakini utawala huu unasema hapana, unanena kinyume chake aliye juu. Aliye juu ni Mungu wala sio binadamu, lakini anawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kuna wakati watakatifu ambao walikuwa wanaitetea imani ya kweli waliadhibiwa, waliuawa katika mazingira tofauti, kisa tu wanaitetea kweli ya Biblia. Lakini pia alibadili majira na sheria. Katika kawaida yetu ya leo tunazo siku katika miezi, tuna siku 28, 29, 30 na 31 katika miezi katika mirefu. Haya yote hayakutokana kwa bahati mbaya. Wanasayansi wanakuambia kuna mwaka mrefu na mfupi, lakini haya yana chanzo chake ambacho kilianza miaka mingi huko nyuma, katika miaka ya 538 kabla ya Kristo yalikuwepo. Na kwa nini yalikuwepo? Yalikuwa ni mkakati wa pembe ndogo, lakini wengi tunasherehekea tu bila kufahamu hivi vitu. Katika historia ya dunia hii, wasomi wengi na watafiti wa mambo ya Biblia, wanatheolojia, kimethibitishwa kwamba katika mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798 ni wakati ambapo kulikuwa kinaitwa ni kipindi cha dhama za giza au kinaitwa Dark Ages. Kwa nini kinaitwa hivyo? Kinaitwa hivyo kwa sababu ni wakati ambapo dini au kumcha Mungu kuliwekwa kando na binadamu wakaanza kutunga mapokeo yao wakifuata maagizo yao. Katika ulimwengu huu yapo mambo mengi yalianzishwa kadri zama za giza zilivyokuwa zikiendelea. Kuanzia mwaka 1400 baada ya Kristo, vitu vingi vilitokea.
Mwaka 1400 baada ya Kristo ndipo watu waliokuwa wamekaa mapangoni, kisa tu wamefukuzwa kutoka katika mateso ya Rumi ya kidini. Upapa ulipokuwa unawashambulia watu wasitunze Sabato, wasimwabudu Mungu wa kweli katika siku ambayo alisema ikumbuke siku ya Sabato itakase, walipigwa, waliliwa na wanyama wakali, waliadhibiwa, hata wengine kwa kutoa uhai wao waliuawa. Hivyo kundi la wanaoamini wachache walikimbia milimani wakiwa na familia zao, na hawa katika historia ya ulimwengu wa kidini waliitwa Waldensia, na hao ilikuwa ni katika mwaka 1400 baada ya Kristo ndipo Biblia ilianza kusomwa kwa kina. Walikuwa wako katika mapango, wanaandika katika magome, katika makaratasi yao, na wanawapatia watoto wao, wanaenda sokoni kuuza matunda, lakini ndani yake zipo nyaraka za Biblia. Na walipokuwa wanaweka nyaraka za Biblia wakienda kuuza, wanaambia tunauza vyakula, tunauza matunda, lakini wanapowapatia watu wanakutana neno la Mungu lile ambalo limethibitishwa kutoka mbingu. Na watu waliposoma waligundua tumedanganywa na Rumi ya kidini, tumedanganywa na chini ya utawala wa kipapa, hivyo hatuna haja ya kuendelea tena. Waliwaunga Waldensia na kuendelea kujifunza. Hapa ndipo Biblia ilianza kusomwa kwa kina. Watoto walikaririshwa mafungu, walisoma Biblia kwa kina kwa sababu ya nyakati walizokuwa nazo. Lakini pia ulikuwepo wakati wa utiifu wa kusema imetosha kumwabudu mnyama, kumwabudu pembe ndogo, lakini sasa tunaenda kumwabudu Mungu wa mbinguni. Ndipo katika historia waliibuka wana matengenezo. Hawa walipinga mambo ambayo Rumi ya kidini iliyaweka. Alikuwa anaitwa John Huss. John Huss na wenzake wengi walisema ni heri tukafa kwa kumtii Mungu kuliko kumsujudia utawala wa Rumi ambao umeweka vitu vingi, msamaha ya kadi. Ungeweza kumwambia papa naomba msamaha wa mwezi mmoja, akakupatia ile kadi. Hivyo ulikuwa na uwezo wa kutenda dhambi ndani ya mwezi mzima, kisa tu una hiyo kadi ambayo inakuonyesha una ridhaa ya kutenda dhambi. Haya yalifanyika katika kipindi cha zama za giza. Wachache walioendelea kumtegemea Mungu walisema haiwezekani, ni heri tumtii Mungu hata kutoa uhai wetu, tutamtegemea Mungu. Aliitwa John Huss. Lakini mwingine ambaye naye alikuwa na vitu vingi ambavyo alisema ni heri niendelee kumtii Mungu kuliko binadamu, huyu ni mwingine aliyekuwa anaitwa John Huss. Nakupa historia fupi ya huyu ambaye anaitwa John Huss kwa sababu alikuwepo ni John Huss, alikuwepo ni John Wycliffe, alikuwepo ni Jerome. Hawa wote walikuwa ni wana matengenezo kwa karne zao. Akawepo Martin Luther ambaye yeye pia alichukua mikoba ya John Huss. John Huss ni nani? John Huss huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mwanateolojia ambaye alikuwa ameandaliwa kuwa mtawa, kuwa padri, kuwa kasisi wa Rumi ya kidini. Na kwa hivyo alikuwa ni mhubiri kwa zama zake. Alikuwa ni profesa wa mnamo mwaka 1372 ambapo alizaliwa katika sehemu inayoitwa Bohemia au Jamhuri ya Czech. Katika mwaka 1372 ndipo alizaliwa. Alikuwa ni mmoja wa watangulizi wa mageuzi ya kanisa kabla ya Martin Luther. Wengi tunamfahamu Martin Luther, lakini kabla yake yupo aliyeandaa njia ya hayo ambayo Martin Luther aliyasimamia. Yeye alikuwa ni mwanachuo katika chuo kikuu huko kilikuwa inaitwa Charles University ambacho kilikuwa huko maeneo ya Prague. Yeye alikuwa anajifunza katika kitivo cha theolojia. Alikuwa na mafundisho, alivutiwa sana na mtangulizi wake aliyekuwa anaitwa John Wycliffe ambaye alikuwa anatokea Uingereza. John Wycliffe alipinga mambo mengi ambayo Rumi ya kidini kanisa Katoliki liliyaleta na alithibitishwa kwa watu wengi, hivyo aliyapinga sana. Mafundisho yake yalikuwa yamejikita katika kuonyesha ni namna gani ambavyo Mungu anatakiwa tumtii hata kama itatugharimu maisha yetu. John Huss alikuwa tayari kwa sababu ya kifo. John Huss kwa sababu ya kupinga utawala wa Rumi ya kidini chini ya upapa, kwa sababu alikuwa anapinga madai ya msamaha wa kadi, madai ya kumuabudu papa kama kiongozi wa dini, Hatuna haja ya kumtafuta Mungu, badala yake tunamtafuta kiongozi wa dini. Yeye aliitwa na baraza linaitwa Constance, inaitwa Constance Council. Hili lilimuita na kumwambia, lilikuwa ni baraza maalum la utawala wa Rumi ya kidini. Kazi yake ilikuwa ni kuwanyamazisha wote wanaoleta mapingamizi dhidi ya utawala wa Rumi wa hii pembe ndogo ambayo ni upapa. Leo walimuita wakamwambia, je, uko tayari kupinga mafundisho yako ambayo umeyanena kwa muda mrefu? John Huss alihukumiwa kwa kuchomwa moto akiwa hai mnamo tarehe 6 Julai mwaka 1415, na ni siku ambayo baraza la Constance lilikaa na kumwajibisha kwa mafundisho aliyokuwa anatoa kwa kosa tu la uzushi. Rumi ya kidini yeyote ambaye alikuwa anapinga mambo ambayo ilikuwa inatoa aliitwa mzushi, aliitwa mzushi ambaye hana uthibitisho wanayoyasema. Kabla ya kufa John Huss, maneno yafuatayo aliyasema: leo mnaweza kuchoma bata, lakini baada ya miaka 100 njozi isiyozimika itaruka. Kauli hii ilihusishwa na ujio wa Martin Luther. Wakati ambapo maisha yake yalikuwa yanaelekea kukoma, John Huss akifa, aliona watu wengi wakija kubeba mikoba yake ya kuendelea kuitetea kweli hata kama iliwagharimu kupoteza maisha. Ndipo Martin Luther, yeye akiwa ni mwanatheolojia wa kidini, alisema mambo mengi, alipinga vitu vingi ambavyo kwavyo Rumi ya kidini iliendelea kusema hapana, huyu ni mzushi. Ndipo alipelekwa katika baraza la Constance, ndipo wakawa wanamuuliza maswali mengi ya kwamba je, unaweza ukayapinga makosa yote ambayo uliyatoa? Akapandishwa juu ya mnara ambao ulikuwa unaitwa mnara wa kuchoma moto wazushi wote katika utawala wa Rumi. Ndipo alipopandishwa katika mnara ule, aliwekwa akafungwa kwa minyororo ili asikimbie. Alipokuwa amefungwa huyu Martin Luther King, huyu John Huss, ndipo aliulizwa maswali na hawa wajumbe wa baraza la Constance, wajumbe ambao walikuwa tayari kuwapoteza na kuwaua wote walikuwa wanajulikana ni wazushi. Ndipo aliambiwa, je, unaweza ukayapinga mambo yote ambayo umeyasema? Ndipo alimwambia kwa lugha ya kigeni, do you revoke and renounce your errors? Na akamwambia, I call God to witness that all I have written and preached was to rescue souls from sin, and in that truth I will gladly confirm my blood. Asema yote niliyosema, yote niliyoyahubiri, hakuna ambacho nimekihubiri isipokuwa kimetoka katika Biblia, na lengo kubwa ilikuwa ni kutoa roho za watu katika dhambi, na ndiyo ukweli ambao nina furaha kutoa damu hata kifo kwa sababu ya kusema huu ukweli. Ndipo alipokuwa ananena maneno haya, wengi walichukizwa na maneno haya aliyoyasema. Ndipo wajumbe wa baraza la Constance wote waliendelea kumpinga, wakasema kama utaweza kuomba msamaha tunaweza kukutoa katika adhabu ya kifo. Ndugu mtazamaji, ulikuwa sio uamuzi mwepesi kukubali kuuawa kwa sababu tu ya kumtetea Mungu ambaye unamtumikia. Je, unaweza kufikia hiyo hatua? Tukifikia hiyo hatua, tutakuwa na uongofu wa kweli wa kumtumainia Mungu. Pale ambapo haijalishi maisha yako yanayumba kiasi gani, utasema hata kama ninaumwa, hata kama nina kansa, hata kama nina ugonjwa gani, bado ninaweza kumtegemea Mungu katika hali zote, kwa sababu yeye ni mkombozi na mtetezi wangu. Hata kama umeitwa polisi, unataka kuuawa, unataka kufungwa kifo, unataka kuhukumiwa kifungo cha maisha, bado utaendelea kusema namtegemea Mungu. John Huss akasema ni heri mniue, lakini kuniua kwangu itakuwa ni mbegu ya kuwainua wana matengenezo wengine, akiwepo Martin Luther King. Ndipo walimuuliza maswali yafuatayo. John Huss, unajiondoa na kukana makosa yako? John Huss akasema, namuita Mungu awe shahidi kwamba yote niliyoandika na kuhubiri yalikuwa kwa kusudi la kuokoa roho. Kweli hiyo kwa kuokoa roho kutoka dhambini, na katika kweli hiyo nipo tayari kuithibitisha Damu yangu kwa furaha. Anasema hata kama nikifa leo bado ninayo furaha, kwa sababu nakufa leo, lakini nimeahidiwa mbingu mpya na nchi mpya. Maswali hayo walimuuliza, ambayo mbele tunapoelekea utakuwa tayari kuyajibu haya maswali ukiwa umekabiliwa na majeshi ya kidunia kukwambia mkane Mungu unayemtumikia. Swali la kwanza limuuliza, je, unakiri kwamba umefundisha mafundisho ya uongo na kinyume na kanisa la Roma? Kumbuka ni pembe ndogo ambayo tunajikita kwayo. John Huss akasema, sikufundisha kitu chochote kinyume na neno la Mungu. Ikiwa mtu yeyote anaweza kunionyesha kosa langu kutoka maandiko matakatifu, nipo tayari kujisahihisha. Naambia ikiwa tu nimekosa nionyeshe kutoka katika Biblia. Wakamuuliza tena, ili baraza la Constance kuwa ni baraza maarufu kwa kuwahukumu watu kutokana na uzushi wao, wanatetea kweli lakini wanahukumiwa kifo. Je, utakubali kuacha mafundisho yako na kutii mamlaka ya Papa bila masharti? Ndipo akamwambia, nipo tayari kutii kila mamlaka, lakini kwanza lazima wanionyeshe kutoka katika maandiko kwamba nimekosea. Siwezi kusema kwamba fundisho nililohubiri ni uongo ikiwa nafsi yangu inajua ni kweli. Akamwambia hapana, nithibitishiwe makosa yangu kutoka katika Biblia. Akiwa bado anajitafakari, mjumbe mwingine wa baraza la Constance katika mwaka 1415 baada ya Kristo akauliza, je, unakubali kwamba kanisa lina mamlaka juu kuliko maandiko? Ndipo akamwambia, maandiko matakatifu yana mamlaka juu kuliko watu wote. Kanisa halina nguvu ya kubadilisha ukweli wa neno la Mungu. Ambia hata kama kanisa lina mamlaka gani, bado haliwezi kupita mamlaka ya Biblia. Ndipo akamwambia, je, unakataa maneno ya Papa na maaskofu kuhusu wokovu? Asema, ninakubali kwamba wokovu ni kwa neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo pekee, si kwa sababu ya barua za msamaha au mamlaka ya binadamu. Kumbuka ilikuwa inatolewa barua za msamaha, unaomba msamaha kabla ya kutenda kosa, hivyo unathibitishiwa kufanya kosa na ukiwepo msamaha. Je, utatubu hadharani na kukana maandiko yako? Kumbuka ni John Huss yu katika msalaba na chini moto unawaka, anakaribia kuuawa. Majibu haya bado yanaendelea kusema, ningependa kutubu kwa moyo wa wote, lakini siwezi kukana ukweli wa Injili. Ni afadhali nife nikisimamia kweli kuliko kuishi katika uongo. Na hapa ndipo watu wengi wanashindwa kujipambanua kwamba ni heri hata nipoteze maisha yangu, lakini ninazungumza ukweli unaotoka katika Biblia. Wengi wanakimbia. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa kifo. Ndugu mtazamaji, leo kuna amani, lakini ipo siku hakutakuwa na amani kwa sababu ya kumtegemea Mungu unayemwamini. Leo utapewa haki zako za msingi ya kwamba una mitihani siku ya Sabato, tunaambiwa usifanye. Kwa sababu gani? Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema mtu ana uhuru wa kuabudu. Kuna wakati maandiko yatabadilika tena ya kwamba utaitwa ni mzushi kwa sababu ya kutetea ukweli. Swali la mwisho likaulizwa, unajua adhabu ya kukataa maagizo ya kanisa? Asema, najua na ninakubali kufa kwa ajili ya Kristo kwa sababu naamini nitaamka tena katika uzima wa milele. Na hili ndio tumaini ambalo tunalo, ndugu mtazamaji. Leo tutateswa, tutaumizwa, tutapata mambo magumu sana, lakini tumaini ni kwamba bado Yesu yupo na tutaenda katika uzima milele. Rejea hizi utazipata katika vitabu mbalimbali. Katika kitabu kimeandikwa The Fox's Book of Martyrs, lakini pia kitabu kinaitwa Letters to John Huss, Council of Constance Official Act, utakuta nukuu hizo. Katika mwendelezo wa zama za giza, unabii ulianza kufunguliwa kwa vipengele mbalimbali. Moja, Biblia chini ya John Huss iliinuliwa juu kusema Biblia itabaki kuwa Biblia pekee na sio maagizo ya wanadamu. Luther, baada ya John Huss kufa, aliibuka mwana matengenezo mwingine anaitwa Martin Luther. Yeye alibaki katika utiifu kumtii Mungu na sio binadamu. Binadamu ana sehemu yake ya kumtii, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Baada ya John Huss akaja Martin Luther, akaja mwana matengenezo mwingine anaitwa John Calvin, huyu ni Mfaransa, akaja na fundisho la kukua, Kukua katika Kristo. Maisha yetu daima yanatakiwa yeye ni ya kukua. Akaja mwingine anaitwa One Baptist, ambaye huyu ndiyo mwasisi wa kanisa la Ubaptisti. Yeye akaja na dhana ya ubatizo. Kumbuka ni wakati wa dhama za giza, wengi wamekimbia, wengi wameteswa. Hivyo Mungu akaendelea kufunua taratibu ukweli wake kupitia Biblia ambao ulifichwa na kanisa Katoliki. Lakini mada zingine ilikuwa ni John Wesley. Yeye alikuja akielezea utakatifu, ya kwamba tunaweza kuwa watakatifu kupitia kwa Yesu Kristo na sio kupitia kwa Rumi ya kidini. Akatokea mwingine anaitwa William Miller, ambaye yeye alikuja na vuguvugu la uongofu la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Nukuu hii ilinivutia kwa sababu imeandikwa na The Western Watchman. Ilikuwa ni Disemba ya 24 mwaka 1908. Maandiko haya yako wazi katika library za duniani ambazo zinathibitisha unabii huu ambao daima umekuwa ukifunuliwa katika mwendo. Mwandishi wa kanisa la Roma anasema kanisa la Roma limetesa mwanafunzi tu, mtu mjinga sana katika historia ndiye atakayelikanusha neno hili. Miaka 150 baada ya Constantine, Wakristo wa Afrika Kaskazini wanaitwa Donatis waliteswa katika Ufaransa na Spain na kibali kamili cha kanisa. Sisi kila mara tunajilinda na ufukuzi wa Protestant wa Kifaransa na baraza kuu la kuhukumiwa wazushi wa dini. Wakati lilipoona vema kutumia nguvu, linatoa uhuru wa halisi wa usawa wa makanisa yote na namna zote za dini. Kanisa la Roma halitoi vifungu vyovyote kwa ajili ya mwenendo wako mzuri. Mtazamaji, ni wakati ambapo zilikuwa ni zama za giza, watu waliteswa na wanateswa sio na ufalme au taasisi ya ulimwengu inayotawala dunia, lakini ni utawala wa kidini. Tutarajia utawala wa kidini watetee watu wanaomtegemea Mungu, lakini kwa kipindi hiki hawakutetewa hata kidogo. Tuliangalia alama nne. Alama ya tano ya hii pembe ndogo, pembe ndogo inanena maneno kinyume chake aliye juu. Inanena maneno kinyume chake aliye juu. Kwa nini? Kumbuka ni utawala wa kidini, lakini bado unanena kinyume chake aliye juu. Ndio maana aya 25 Danieli 7 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Ni wakati ambapo utawala huu wa kidini uliamua kubadili majira na sheria, uliwatesa watakatifu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uliona hawa wamekuwa wanaonekana kama wazushi. Ndio maana katika nukuu moja inasema, Papa ni mwenye kuheshimiwa sana na atakayetukuzwa. Yeye si mtu tu, bali ni kama aliye Mungu na kasisi wa Mungu. Yaani kumbuka, ni maneno haya ambayo yameandikwa katika kitabu kinaitwa Prompta Bibliotheca Article Papa, volume ya pili ukurasa 26 hadi 29. Haya ni nukuu zipo na hatujazitengeneza kuthibitisha hili. Anasema Papa ni mwenye kuheshimiwa sana na anayetukuzwa. Yeye si mtu tu, bali ni kama Mungu na kasisi wa Mungu. Kumbuka anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Mungu amesema nitabaki kuwa Mungu, lakini mtu tu wa kawaida. Anasema yeye ni Mungu na kasisi wa Mungu. Papa huvikwa taji iliyo na tabaka tatu, ya kuwa ni mfalme wa mbinguni. Kumbuka, mfalme wa mbinguni Mungu peke yake, lakini kwa kipindi hicho anasema Papa alikuwa ni mfalme wa mbinguni na duniani na mambo yaliyo chini ya nchi, walakini hata juu ya malaika. Ni maneno ya ajabu sana, ni kufuru hizi, kwa sababu binadamu anakuwa juu ya malaika. Kumbuka, malaika sio binadamu, malaika wanamlinda binadamu, lakini anasema Papa ni kama Mungu mbinguni, ni mfalme wa mbinguni na duniani, lakini pia yeye ni juu ya malaika kuliko aliye mkuu, kwa sababu yeye ni mkuu sana na mwenye mamlaka mamoja na Kristo. Yeye na Kristo ni mamlaka mamoja. Maneno haya yalinenwa, Papa ni kama aliye Mungu duniani. Maneno haya alinena kinyume chake aliye juu.
Katika miaka 538 baada ya Kristo, mwaka 1798, ni wakati ambapo haya maneno yalidhihirika, wakati ambapo upapa ulinena kinyume chake aliye juu, na hii ni pembe ndogo ambayo ilinena maneno kinyume chake aliye juu. Kumbuka Biblia katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 aya 4 inasema, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kumbuka inasema yeye anastahili kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Anasema mimi ni Mungu mbinguni na duniani, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Haya Biblia imetabiri zamani ya kwamba yeyote ambaye atanena kinyume chake aliye juu, yeye atashushwa daima, kwa sababu Mungu atabaki kuwa Mungu. Na hivyo pembe ndogo ilinena maneno kinyume chake aliye juu, na ndipo inasema Papa Leo wa 13 alinukuliwa akisema maneno haya: tunashikilia duniani humu mahali pa Mwenyezi Mungu, mahali pa Mungu wao wanashika. Ndugu mtazamaji, ni maneno ya ajabu na ya kusikitisha, kwa sababu yananenwa na taasisi ya dini. Ni heri ingekuwa ni taasisi ya dunia, haimjui Mungu, lakini utawala wa dini ambao unanena kinyume chake aliye juu. Hii ni pembe ndogo ambayo itaazimu kubadili majira na sheria, itanena maneno kinyume chake aliye juu. Isaya 14:10 anasema, nitapaa kupita vimo vya Mungu, nitafanana na yeye aliye juu. Biblia hii ilimtabiri Shetani ambaye alisema yeye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Asema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kumbuka Shetani wakati anaasi, yeye alisema hapana, nitainua kiti changu kiwe sana kiti cha Mungu. Mbia wewe umeumbwa ni malaika ufunikae, leo hii umebadilika. Ndipo akatupwa chini, akawa simba aungurumaye akitafuta mtu ammeze. Hivyo yeyote anayeinuka, shetani aliinuka, alishushwa, na utawala huu Yesu akirudi ataushusha. Maneno haya yalisikika, yalitamkwa na Papa katika mwaka wa 1984, ilikuwa ni Disemba 12, anasema no forgiveness directly from God, Pope says. Huyu ni kiongozi wa dini, lakini anasema hamna haja ya msamaha kutoka kwa Mungu. Ndipo maneno haya yananukuliwa, yanasema, nukuu yake ni ya Pope John Paul wa pili katika kitabu chake kinaitwa Crossing the Threshold of Hope, New York, Alfred Knopf, mwaka 1994, ukurasa wa 6, kinasema have no fear when people call me the vicar of Christ, when they say to me Holy Father. Papa anasema siogopi watu wakiniita mwana wa Mungu, maana yake vicar of Christ, lakini siogopi watu wakiniita Baba Mtakatifu, Holy Father, or your holiness, au mtakatifu, or use title similar to, au kutumia maneno vichwa kama hivyo. One must not be afraid of this word either Pope, kwamba mtu yeyote asiogope kuniita maneno haya kwa sababu ninastahili kuitwa hivi. Ni maneno yaliyonukuliwa yakitamkwa na Pope John wa pili. Haya yote yapo ni wakati ambapo Rumi ya kidini ilisema hatuna haja ya kuwa na Mungu, tunamweka pembeni na tunanena maneno yetu wenyewe. Wakati Biblia ilisema Mathayo 23 aya 9, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Hatuna haja ya kumnyenyekea mtu na kumpatia nafasi ya baba wa mbinguni, kwa sababu ni Mungu peke yake ambaye anastahili kuabudiwa. Lakini utawala wa pembe ndogo ulisema hapana, sisi tunamtegemea Papa, Baba Mtakatifu, kwa sababu anatusamehe dhambi zetu, kwa sababu anatupatia kadi za msamaha, kwa sababu anasema hapana, siku ya Jumapili ndio siku ya ibada, kwa sababu anatufanya tujisikie tu amani kutenda dhambi. Haya bado Mungu alisema ni Mungu peke yake anastahili kuabudiwa. Ndio maana Yohana 17:11 anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Yesu anambia naja kwako Baba Mtakatifu. Anamuita Baba Mtakatifu ni Mungu pekee, lakini walimuita Baba Mtakatifu, Papa Baba Mtakatifu. Kwa Jina lako ulinipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Katika nukuu moja inaitwa Augustulus Triumphus Summa de Prostate inasema, Papa mwenyewe ndiyo mshikaji wa ufunguo na mlinzi wa lango, hivyo hakuna yeyote anayeweza kukata rufaa kutoka kwa Papa kwenda kwa Mungu. Ni maneno ya kustaajabisha kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza asema hapana, ni mimi naenda kwa Mungu. Anasema yeye anaweza kamaliza vyote, msamaha wa dhambi, ibada utakavyotaka, lakini bado Biblia ituambia Timotheo wa kwanza 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, yaani mwanadamu Kristo Yesu. Mpatanishi wetu ni mmoja, ni Yesu Kristo pekee, ambaye yeye anatupatanisha kati ya Baba wa mbinguni na sisi. Lakini kipindi hicho na hadi sasa mafundisho yanasema hapana, ukikosea njoo kwa Baba Mtakatifu Padri, atakusamehe dhambi. Utasema nimeiba baba padri, nimekosa mimi, nimekosa mimi juu yako na juu ya Mungu. Kwa nini ukose juu ya kiongozi wa dini? Ni Mungu pekee ambaye tunamkosea. Umezini, nenda kwa Mungu. Umefanya dhambi fulani, umeiba, umekula chochote, nenda kwa mwambie Mungu nimekosea. Lakini kipindi hicho kadi za msamaha zilitolewa, watu walipewa kadi ya msamaha kabla ya kukosea. Alama ya saba, itapata heshima ya kusujudiwa na waumini wake na watu wengi. Anasema nao watamsujudia. Hii ni pembe ndogo ambayo ilipata uwezo wa kusujudiwa kwa muda mrefu, kwa sababu ilikuwa ikitawala kama Rumi ya kidini, Rumi ya kiutawala. Na hii tunazungumzia sio ya kiutawala, ni Rumi ya kidini, wanaomjua Mungu, lakini bado walijificha chini ya utawala huu. Nukuu hii inasema, Papa husujudiwa kama mwakilishi wa Mungu wa duniani. Kujitwalia majina ya makuu, viongozi huweza kuwamiliki waumini hata wasiweze kuuliza jambo lolote katika mambo ya kiroho. Hadi sasa ukionekana tu na mpinga, utaonekana ni mzushi. Kwa nini? Kwa sababu amepewa mamlaka makubwa. Matendo 4:12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Sio jina la papa au kiongozi wa dini au askofu au mchungaji. Asema jina lipasalo kupata wokovu ni jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hakuna mwingine ambaye anaweza kutupatia wokovu isipokuwa Mungu Yesu Kristo, ambaye yeye alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Kuna watu wanategemea viongozi wa dini, akisikia jina fulani anasema naenda kwa baba fulani, huyu ndiyo tumaini langu. Anamtegemea kiongozi wa dini kuliko Mungu. Ndiyo tutawaheshimu, ni viongozi wetu wema, wanatuongoza kwa mambo mengi, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu kwa sababu na wao wanamtegemea Mungu. Kipindi hicho watu walimtii kiongozi wa dini kuliko Mungu. Kwa vitendo vyako Roma inaondoa mamlaka na ukuu wa Yesu kama mwombezi wetu pekee. Mwanadamu kusamehe dhambi, sala kwa watakatifu, Maria kama mwombezi. Na haya yaliletwa akiwa amemuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume. Mungu pia amemfanya Hawa mpya na Adamu mpya katika ukombozi. Maria Hawa mpya kuwa muhimili mkamilifu wa kanisa. Twaweza pia kumrudia Maria mbarikiwa. Anasema mnaweza mkamrudia Maria aliyemzaa Yesu kwa uaminifu, akatupa msaada wake akiwa wajibu moja kutoka kwa Mungu, wajibu kwa kushiriki katika ukombozi. Inukuliwa katika EBD 51. Ndugu mtazamaji, ndipo Bikira Maria akapewa mandate yeye kusamehe watu, kuomba msamaha kwake. Bikira Maria alikufa miaka mingi sana, lakini bado watu wakasema hapana, huyu kwa sababu alimzaa Yesu, basi tuendelee kumtumainia, tuendelee kumtegemea. Lakini kwambie Bikira Maria hana chochote katika ukombozi wetu, kwa sababu yeye alikufa na anasubiria hukumu ya mwisho Yesu atakapokuja, na wala hajafufuliwa. Hivyo hatuna haja ya kumtegemea yeye atuombee.
Wa kutuombea ni Mungu peke yake, Yesu Kristo ndio jina ambalo tumepewa. Wathesalonike wa pili 2 inasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Pembe ndogo katika alama yake ya 8 anasema katika Danieli 7:25 iliazimu kubadili majira na sheria. Danieli 7:25 ataazimu kubadili majira na sheria. Hizi ni sifa za pembe ndogo, na imetikisa watu wengi sana kwa sababu imefanya mengi ambayo leo yanafanyika yalianza tangu zamani. Ataazimu kubadili majira na sheria. Ni majira gani haya? Majira haya ni juu ya Sabato takatifu isiyobadilika na iliyo kumbukumbu ya uumbaji wa Mungu na alama kati ya Mungu na watu wake. Kumbuka katika Mwanzo sura ya 2, Mungu baada ya kuumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, asema niliyotazama akayaona aliyofanya yote ni mema, ndipo akasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, akastarehe. Lakini pia katika Ezekiel 20:20 anasema aliwapatia Sabato kuwa ishara kati ya yeye na wanadamu. Kwa hiyo ishara kati ya sisi na Mungu ni Sabato. Ndio maana katika Marko 2:27-28 anasema Sabato ifanywe kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Na Kutoka 20 aya ya 8 anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kwa hiyo akasema hapana, ninaanzisha Sabato yangu bandia. Katika nukuu ya kitabu kinaitwa Ancient Church ukurasa wa 6 na wa 7. Hizi ni nukuu ambazo zipo katika vitabu vyetu, maktaba nyingi kubwa zipo zimeandikwa. Sisi wasema ndugu mkufunzi, mbona kama vile unajitungia mambo yako? Lakini nukuu ambazo daima zinathibitisha kile ambacho Biblia ilikisema. Katika kipindi cha kati ya siku za mitume na kubatizwa kwa Konstantino. Kumbuka Konstantino alikuwa ni mtawala wa kiserikali. Mwaka 321 tarehe 3 mwezi wa 3 alisema nataka niunganishe kati ya serikali na dini kiwe kitu kimoja. Ndipo akaja akasema nataka nibatizwe. Uongozi ukasema, utawala wa kipapa ukasema tu na mbatizaji ni kiongozi mkubwa wa dini wa serikali. Kikawaida ubatizo ni wa kuzamisha ndani ya maji. Akasema huyu ni kiongozi mkubwa, tutamnyunyizia kichwani, yeye tu atainama kidogo ili tusimvunjie heshima. Kwa hiyo mambo ya kidini yakashushwa chini na heshima za kibinadamu zikainuliwa. Anasema kipindi cha kati ya siku za mitume na kubatizwa kwa Konstantino, mila na desturi ambazo Paulo na Petro walikuwa hawajawahi kuzisikia ziliingizwa kimya kimya na kuanza kutumika na ikadaiwa kuwa ngazi za kidini. Kwa vitu vingi vilianza kuingia wakati ambapo mitume kuanzia mwaka wa 100, mwaka wa 31 Yesu anakufa, hapo mitume wanaenda hadi wakati wa Paulo mambo yaliingizwa. Nukuu nyingine inaitwa The Faith of Our Fathers, ukurasa wa 89, na mwandishi yake ni kiongozi wa dini anaitwa James Cardinal Gibbons. Huyu ni kardinali anaitwa James. Anasema unaweza kusoma Biblia kutoka Mwanzo, Mwanzo ni kitabu cha kwanza cha Biblia, mpaka Ufunuo kitabu cha mwisho cha Biblia, na hutapata mstari hata mmoja unaoidhinisha kutakaswa kwa Jumapili. Hautapata mstari hata mmoja unaothibitisha kuabudiwa, kuidhinishwa Jumapili kuwa siku ya ibada. Huyu ni kiongozi wa dini, sio mpingamizi, ni kiongozi wa dini aliusema kweli. Na bahati nzuri, ndugu mtazamaji, viongozi wetu wa dini wanajua haya, hata kama wapo kwa maslahi yao, lakini wanajua haya. Lakini anamalizia anasema Biblia inaamuru kuabudu siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato. Ndio maana katika katekisimu ya waumini napenda maneno kwa sababu yako wazi. Ndugu mtazamaji, useme ninanukuu maneno ili kukashifu imani ya mtu, lakini na maneno ambayo yalielezewa katika pembe ndogo itaadhibu kubadili majira na sheria. Ilibadilije? Ndipo tunanukuu, na hivi vitabu tunavyo katika ulimwengu wa kidini, vipo. Ulizia viongozi wako wa dini wanavyo. Katika katekisimu ya waumini iliyoandikwa na Peter Gilman 1977 ukurasa wa 50 anasema ni swali na majibu, siku ya Sabato ni ipi? Najua nawe unajiuliza. Jumamosi ni siku ya Sabato. Jumamosi ni siku ya Sabato. Hawa sio wa Sabato.
Kama ilivyozoeleka, lakini hii ni katekisimu ya waumini ya mmojawapo ya madhehebu tulionayo. Swali la pili, kwa nini tunaabudu Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, kwa sababu kanisa la Katoliki lilihamisha utukufu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Huu ni taasisi tu. Sema hapana, hatutaki iliyosemwa na Mungu, tunataka tulioitengeneza. Maana Biblia inasema ataadhimu kubadili majira na sheria. Kwa hiyo walionelea tu wabadilishe. Ndugu mtazamaji, tuamue kufata walivyoona binadamu au tufate Biblia ilichokisema. Mimi nitafuata Biblia inachokisema na wala sio mapokeo ya wanadamu wanayoyasema, na kupendekezea nawe fuata Biblia inachokisema. Ndio maana katika mojawapo ya nukuu inaitwa Apostolic Letter Dies Domini of the Holy Father John Paul wa Pili, katika kitabu kinaitwa The Lord's Day page 17, anasema we move from Sabbath to the first day after the Sabbath, from the seventh day to the first day, the days Domini becomes the days Christ. Anasema tulibadilisha tu ya kwamba toka utukufu wa Jumamosi kwenda Jumapili, na hii utukufu huu ukawa ndio ibada zetu za leo. Na yapo maneno ambayo yalinukuliwa kiongozi wa kidini akisema, ambayo aliyatamka kwamba ninatoa dau la zaidi ya dola 1000, yeyote ambaye atapata neno Sabato ni Jumapili nitampatia zawadi hii. Alinukuu, lakini anasema yeyote atakayepata nitampatia zawadi, lakini anasema unaweza ukasoma Biblia yako mwanzo hadi Ufunuo hautapata neno lolote, lakini Biblia inasema ilibadilisha tu ya kwamba kwa sababu kanisa lina nguvu ya kubadilisha chochote, ilibadilisha kutoka utukufu wa Sabato kwenda utukufu wa Jumapili. Ni mtu tu ambaye haelewi anayeweza kusema Sabato hii ya Jumapili ndiyo sahihi, lakini sio kweli. Ndugu mtazamaji, viongozi wetu wa dini wanajua haya, lakini wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Nukuu moja katika Catholic Encyclopedia kitabu cha 4 ukurasa 153 anasema kanisa baada ya kubadilisha siku ya kupumzika kutoka Sabato ya Kiyahudi au siku ya saba ya juma. Kwa hiyo siku ya Sabato ni siku ya saba kwenda siku ya kwanza, wakafanya amri ya tatu kuonyesha Jumapili itunzwe iwe siku takatifu kama siku ya Bwana. Haya waliamua na walionelea wafanye hivyo. Sasa kuna watu wanaulizia, mbona kuna wengine sasa, mbona kuna walokole nao wanafanya haya, sasa inakuwaje? Mwandishi mmoja anasema Carl Keating Catholicism and Fundamentalism 1980 ukurasa 30 anasema walokole wanakutana na kuabudu Jumapili, madhehebu yote, huku hakuna ushahidi katika Biblia kwamba Jumapili ilifanywa kuwa siku ya kuabudu, Sabato ya Kiyahudi au siku ya kupumzika. Wanaabudu tu, lakini hawajui ilikuwa Jumamosi. Kanisa Katoliki ndio liliamua Jumapili iwe siku ya kuabudu. Kanisa Katoliki pembe ndogo kwa Wakristo ili kuadhimisha kufufuka kwa Yesu. Swali, je, Mungu alisema ikumbuke siku ya ufufuo na kuitakasa? Jibu ni hapana. Alisema ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa, lakini wakaonelea ya kwamba si Yesu kazaliwa, sasa si alifufuka Jumapili, sasa tunasherehekea, ndio maana tunaabudu. Ndugu yangu, hayo ni mapokeo ya binadamu. Biblia haijasema ikumbuke siku ya kufufuka kwangu na uitakase. Katekisimu ya Waumini inasema Waprotestanti wanapofanya kazi Jumamosi au siku ya saba ya juma, je, wanafuata Biblia kama ndiyo mwongozo pekee unaoongoza katika kazi zao? Kinyume chake wanaruhusa ya mila tu. Kwa kufanya hivyo, kwa kutotunza Jumamosi, wanavunja moja ya amri za Mungu, wanavunja. Hii ni nukuu ya Katekisimu ya Waumini Kanisa Katoliki, inathibitisha hili. Na hili kama unayo, kama uza kiongozi wako wa kidini akupatie, na utayakuta haya ambayo katika msimamo wao haijafutwa, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Maneno haya yapo katika encyclopedia nyingi sana zilizopo katika ulimwengu wetu wa leo.
Kwa nini yaliandikwa? Yaliandikwa kwa uthibitisho kwa watu wengi ambao wanatamani kujifunza kwa kusoma. Ingekuwa ni maneno tu tungejuaje? Lakini yapo haya na yameandikwa. Ndio maana katika Canon and Tradition ukurasa wa 263 anasema, kwa hiyo mamlaka ya kanisa hayakuweza kuzuiwa na mamlaka ya Biblia, kwa sababu kanisa lilibadilisha Sabato kwenda Jumapili, sio kwa amri ya Yesu, lakini kwa mamlaka ya kanisa lenyewe. Anasema Protestant katika kukataa mamlaka ya kanisa la Roma hawana sababu kwa sera yao ya ibada ya siku ya kwanza, kinyume na kuitunza Sabato siku ya saba. Yaani andiko inaitwa John, katika nukuu moja wapo inaitwa In the American Catholic Quarter 1883. Ni vizuri au ni vema kuwakumbusha wa Protestant, na leo nawakumbusha wa Baptist, wa Methodist na Wakristo wote kwa maandiko haya, hawaungi mkono popote katika utii wao kwa siku ya kwanza. Jumapili ni mamlaka ya kanisa la Roma, na wanaotii Jumapili wanatii amri ya kanisa la Roma na sio amri ya Mungu. Ili andikwa katika Priest Bread in an address reported in the Elizabeth katika mwaka 1903. Ndio maana katika nukuu mojawapo inaitwa Sunday and the Feast Day Occupation, ukurasa pia anasema Mungu alilipatia kanisa, Mungu herufi ndogo, mamlaka ya kuweka siku yoyote ikiwa imeona kuwa ndio inafaa kuwa siku takatifu au sikukuu. Kanisa limechagua siku ya kwanza na liliongeza sikukuu nyingine kuwa siku takatifu. Mungu wa miungu aliwapa mamlaka ya kuchagua siku. Mungu sio kigeugeu. Malaki anasema Mungu wetu sio kigeugeu, atakaolisema ni hilo hilo, halibadiliki. Waprotestanti wanaikubali siku ya kwanza ya juma na sio Sabato baada ya kanisa Roma kufanya mabadiliko. Ufahamu wa Protestants hauwafanyi kutambua kuwa kwa kuitii Jumapili wanashika mamlaka ya agizo la mkuu wa kanisa la Roma, yani Pope. Mimi binafsi na nitaendelea kushika maagizo ya Biblia na sio maagizo ya binadamu. Binadamu kila leo anabadilika, taasisi zinabadilika, lakini Mungu anabaki wewe. Na hii imenukuliwa katika Our Sunday Visitors February 5, 1950. Ni vigezo na akili vinatakiwa katika kukubaliwa kati ya hizi, yaani Waprotestanti wa zamani kuishika Jumamosi au Katoliki na kutii Jumapili kama takatifu. Na hii ilinukuliwa katika The Catholic ya mwaka 1893. Ndugu mtazamaji, nukuu zipo nyingi sana zinazothibitisha haya, lakini Mungu akusaidie kuelewa ya kwamba haya yote yalitokana na mabadiliko yaliyotokea duniani. Ndugu mtazamaji, imani yetu ijengwe katika Biblia. Kila unachokiabudu, kila unachokiamini, uwe na uthibitisho wa Biblia. Usifuate mapokeo ya binadamu. Yaani katika Marko 7:7 anasema watu wanapotea kwa kufuata mapokeo ya wanadamu ambayo hayatokani na Mungu. Ni watu wanasema tumeonelea Christmas iwe siku ya kusherekea, tumeonelea Jumapili iwe siku ya ibada. Mungu akusaidie kufuata kilichoandikwa na Biblia. Mungu anakuja, Yesu anarudi tena. Andaa maisha yako kwa kufuata misingi ya Biblia na sio misingi ya binadamu. Bwana atubariki sana na akutunze unapofuatilia masomo haya, na kama una swali lolote utauliza katika sehemu zetu ambazo zipo, na maswali yako tutayajibu. Bwana atubariki sana na atuandae tena kwa kipindi kizuri kinachokuja mbele yetu. Usikose, kwa sababu media hii ipo kuchambua siri zilizofichwa kwa karne nyingi. Mungu akubariki na akutunze na akuandae kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili. Basi na tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa kutupatia nafasi hii. Tusaidie kufuata Biblia ilichokisema na sio maono ya watu, mapokeo ya dini zetu, lakini tufuate yale ambacho Biblia imesema. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina.